Tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na hapa studio tunaye mgeni mwingine ambaye tumemwalika kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo katika eneo lako. Huyu ni diwani ambaye anatajwa kuwa diwani mwenye umri mdogo kuliko madiwani wote Tanzania. Sina hakika atatusaidia kujua. Eliasi Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi, ambaye umri wake ni kweli kwamba ndio diwani mdogo kuliko wote?
Inatajwa hivyo nadhani ni hakika kabisa.
Ni hakika kabisa.
Yes.
Tuthibitishe umri wako.
Na miaka 26.
Miaka 26 umeingia katika siasa na kuwa diwani. Huu ni muhula wako wa kwanza katika nafasi hii.
Hakika kabisa.
Naam, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea pale katika kata ya Kijichi ni pamoja na ujenzi wa soko, stendi, hospitali. Kuna miradi mingi sana. Wewe kama diwani, ni kwa kiasi gani umeitazama hiyo miradi na usimamizi wake ukoje?
Kimsingi kama nilivyosema kwa majina naitwa Mtalawanje Eliasi Kasim, diwani wa kata ya Kijichi. Na ifahamike kata ya Kijichi tulipata dharuba ya madiwani wawili. Mwaka 2015 kuna diwani alichaguliwa, alikuwa anaitwa Anderson Chale, lakini kwa bahati mbaya ametangulia mbele haki. Akachaguliwa diwani mwingine alikuwa anaitwa Mama Tausi Miranzi mwaka 2016, naye akafariki. Kwa mimi ni diwani wa tatu kulisi hivi viti hichi kiti.
Viwili.
Kwa hiyo mimi nimechaguliwa mwaka 2016, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 11 katika uchaguzi mdogo. Na mpaka hivi tunavyozungumza nina takriban ya mwaka mmoja na kama miezi mitatu au minne.
Umri mdogo wa kuzaliwa, umri mdogo katika msimu wa siasa katika miaka 5.
Hakika kabisa. Na kimsingi katika kata ya Kijichi tuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza. Na kama unavyofahamu Kijichi miongoni mwa kata bora au muhimu katika manispaa ya Temeke. Na sasa hivi tuna mradi
Kwa nini muhimu?
kwa sababu ni kata ambayo imechaguliwa kuwa kata ya mfano katika manispaa mzima ya Temeke, hasa katika mpangilio wa mipango miji. Kwa hiyo Kijichi ukija kule utaona mipango miji yake ni tofauti na kata zingine katika manispaa nzima ya Temeke. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa sana ambao tunautekeleza. Serikali walikopa pesa kupitia World Bank na tunautekeleza Dar es Salaam nzima, lakini kwa wilaya ya Temeke miongoni mwa mradi huo unatekelezwa katika kata yetu ya Kijichi. Tuna mradi mkubwa ambao unaitwa Dar es Salaam Metropolitan Development Project, kwa kifupi unaitwa DMDP. Katika kata yetu ya Kijichi tuna takriban ya bilioni 42 ambazo tunatekeleza. Kijichi zamani kulikuwa hakuna stendi, na ukiangalia population ya mwaka 2012 ukilinganisha na sasa population imezidi. Tuna takriban ya watu wanaokadiriwa 100,000 ambao wanaishi Kijichi. Kwa sasa hivi tunatengeneza stendi kubwa kabisa ya kisasa katika kata yetu ya Kijichi, lakini tunatengeneza soko kabisa la kisasa katika kata yetu ya Kijichi. Lakini tunatengeneza barabara 14 zenye jumla ya kilomita 16. Barabara hizo zitakuwa na taa za barabarani, zitakuwa na vizimba vya takataka, lakini pia tunatengeneza daraja ambalo linatenganisha Kijichi kwa upande wa kusini. Kijichi tumepakana na kata inaitwa Twangoma. Tunatengeneza daraja ambalo linatenganisha kata ya Kijichi kwenda Twangoma. Kwa hiyo serikali imetekeleza kwa kiwango kikubwa sana kwa wananchi wa kata ya Kijichi. Na hii itatufanya wananchi wa Kijichi tuwe tumekuwa kwa namna moja kiuchumi, kwa sababu barabara, kwa sababu mradi huu wa DMDP lengo lake ku upgrade maeneo ya squatter area, yani maana yake kuboresha yale maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo kama inaboresha, tunakuwa tuna uwezo wa wananchi kupata fursa za kufanya biashara, lakini kupata fursa za kufikia
Lakini Kijichi ni pembezoni, haijafika mahali pa kuwa na msongamano mkubwa sana kama ilivyo slums zilizo katikati ya mji, sio?
ni pembezoni. Lakini sasa hivi kumekuwa sana Kijichi hii kutokana na ubora wa eneo lenyewe husika la Kijichi. Sasa hivi imekuwa ni kata ambao watu wengi wanapenda kuishi Kijichi. Unajua kuna aina ya watu wote ambao wanaishi Dar es Salaam wapo Kijichi. Kwa hiyo ile thamani ya Kijichi ilivyokuwa sasa inapelekea wananchi au watu wengi kuhamia Kijichi. Kama nilivyokuambia, takwimu ya mwaka 2012 ilikuwa 62,578 ya watu ambao wanaishi, lakini sasa hivi kwa makadirio wanafika zaidi ya watu 100,000. Kwa hiyo utaangalia hii interval ambayo watu wameongezeka kwa kiasi kadhaa. Na sasa hivi tunaona hata biashara inafanyika vizuri sana kwa upande wa Kijichi. Tunaona kuna watu ambao wanakuja kuweka viwanda vidogo vidogo kama vya maji, tunaona kuna viwanda vidogo vidogo kama vya sabuni. Tunaona mambo mengi kule ambao watu wanajaribu kuinvest. Kwa hiyo Kijichi inakuwa siku hadi siku. Na kama unavyofahamu Kijichi ni eneo ambalo zuri sana kwa sababu lipo Kwa upande wa mashariki tunapakana na bahari ya Hindi, na ukikaa upande wa Kijichi unaweza ukawa unaliona hata lile daraja la Kigamboni. Kwa Kijichi ni ipo katika geographical nzuri sana ya maeneo ya Dar es Salaam.
Mna bilioni ngapi zile za bilioni 42, na mpaka sasa mmefikia hatua gani ya utekelezaji wa miradi hii?
Bilioni 42. Tumefikia hatua nzuri na mpaka sasa tuna hatua tumefikia 78%.
Maana bilioni unazozisema tayari zimeanza kutumika.
Hakika kabisa.
Aha.
Kwa mfano barabara tuna takriban ya barabara 14 ambazo tayari tumeshazijenga takriban ya barabara 12.
Nafasi yako kama diwani katika usimamizi wa miradi ikoje?
Ndio. Mimi nafasi yangu kama diwani, kwanza kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa wakati na kwa utaratibu ambao unavyotakiwa, kwa sababu miradi ile inavyotekelezwa kunakuwa kuna BOQ ambayo inaonyesha barabara hii inatakiwa iwe na urefu gani, barabara hii inatakiwa iwe na kiwango gani, barabara hii inatakiwa iwe na upana gani.
Kwani wewe ni mtaalamu wa ujenzi?
Hapana, mimi sio mtaalamu, lakini lazima nitakuwa nawasiliana na mainjinia ambao wa manispaa, lakini pia nitatumia mainjinia.
Wakikudanganya utafanyaje kujua kama huo ni uongo?
Kwa bahati nzuri unapokuwa kiongozi lazima unakuwa mbunifu. Na kwa katika kata yetu ya Kijichi tuna panel ya mainjinia ambao pia nao tunashirikiana nao katika kamati yetu ya maendeleo kuhakikisha kwamba tunaangalia vile vitu ambavyo vinatekelezwa, kwa sababu tukiangalia sasa hivi Kijichi ni eneo ambalo linakuwa. Tunapofanya maendeleo lazima tufanye maendeleo endelevu.
Sawa. Jana nakupa mfano huu tuone kwenu mnafanyaje. Halmashauri ya manispaa ya Ilala wamenyang'anywa fedha walizokuwa wamepewa kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ambazo zimekaa takriban mwaka mzima bila kutumika. Maelezo yaliyotolewa yalionyesha kwamba mchakato wa manunuzi, taratibu za manunuzi ndizo zilizochelewesha, kwamba wao hawakuchelewa kwa makusudi, ni kwa sababu ya mfumo uliopo. Ninyi mnafanyaje huko mazingira kama haya?
Hilo sisi kwetu halijawahi kutokea, lakini kwa mfano kwa ujenzi huu wa barabara kwa kupitia huu mradi wa DMDP. Huu mradi wa DMDP kuna kamati ambayo imeundwa katika halmashauri ambayo kuna mratibu wa mradi huu wa DMDP ambao anatekeleza miradi yote ya DMDP katika kata mbalimbali katika wilaya ya Temeke. Kwa hiyo katika kata yetu sisi ya Kijichi pale napo fungu linapotoka, kwa maana hizo bilioni 42 ili zitekelezwe kwenye kata ya Kijichi, diwani na kamati yake ya maendeleo pamoja na mratibu pamoja na paneli yake ya halmashauri mnashirikiana kuhakikisha sasa vile vitu vinatekelezwa. Mimi nikiwa kama diwani natakiwa nihakikishe vile vitu vinatekelezwa kwa ufanisi na value for money.
Swali langu Mheshimiwa Diwani ni kuhusiana na huo mchakato wa manunuzi wenyewe hauwagusi kama ulivyowagusa wengine, au picha hiyo huipati kabisa?
Nimeipata, najua mambo ya procurement yana process nyingi sana. Kwa mfano ukitaka kununua baadhi ya bidhaa kuna hatua mbalimbali. Lakini katika mradi huu unakuwa tayari umeshaandaliwa vizuri, kwa maana kwamba mainjinia wote ambao wamechukua au labda yule mzabuni ambaye amechukua hiyo tenda, labda kwa mfano kwetu Kijichi amechukua CRJE, yeye ndo anatekeleza mradi huu wote, yeye ndo anashughulika. Kwa hiyo kama subcontractor ama mtu yoyote ambaye anataka kumsaidia kununua vile bidhaa anajua yeye. Sisi tunachojua yeye amechukua tenda na ameshinda tenda, kazi yake tunatakiwa kazi yetu ifanyike katika right time.
JR? CRJ ni ya nchi gani?
CRJE
Ni hapa hapa.
ipo, hii ni Kenya na Tanzania.
Naam, katika miradi hii sasa ambayo inaendelea, fursa za ajira zimekaaje huko kwa vijana wa Kijichi?
Ni kweli kabisa, na ni kwa hata katika miongoni mwa makubaliano yetu kulikuwa kunatakiwa kwamba vijana wa Kijichi wawe ndo watu wa kwanza kabisa kupata ajira. Ajira zinagawanyika sehemu mbili. Kuna wale watu ambao wajuzi kwa maana labda skilled, kuna watu ambao unskilled kwa maana ambao vibarua wa kawaida. Lakini hii imekuwa changamoto, niwe tu mkweli, sitaki kudanganya. Imekuwa changamoto sana katika mradi huu wa DMDP katika kata ya Kijichi vijana kupata ajira. Na mara kwa mara nimekuwa nikishughulikia hili swala na nikizungumza na yule na wale CRJE pamoja na mratibu wa mradi huu Mr. Edward, lakini kumekuwa kuna changamoto na tumejaribu kuripoti kupitia kwa mkurugenzi.
Changamoto ni nini hasa?
Changamoto kwamba hawawapi nafasi hizi.
Na watu ambao wanapewa nafasi, unaweza ukamwona mtu ni kweli Mtanzania yoyote anaweza akapata nafasi ya kibarua sehemu yoyote, lakini unaona mtu anatoka Mwanza, Iringa anakuja kufanya kazi Kijichi, wakati kuna kijana wa Kijichi ambaye anaweza kufanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto sana tofauti na makubaliano yetu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kwamba 80% ya vijana ambao sio wenye ujuzi, kwa sababu wale wenye ujuzi wanachukua wao wenyewe mainjinia wao, lakini wale ambao sio wenye ujuzi, kwa mfano kuchimba mitaro, kwa mfano yani kazi hizi ndogo ndogo za kawaida, watoke kwenye kata ya Kijichi, kazi za msuli watoke Kijichi.
Kazi za msuri
Kwa nini watoke Kijichi? Kwanza watawasaidia vijana kupata ajira, lakini namba mbili itawafanya vijana na wao wanalinda mali yao, lakini namba tatu itawasaidia vijana wao watakuwa wanatangaza, kwa sababu mtu anapokuwa anafanya ajira, anafanya kibarua, kwanza analinda, hawezi kuharibu kitu chake. Lakini namba mbili atakuwa anatangaza nje, jamani, mradi uko hivi unaenda, kwa sababu na yeye anashiriki moja kwa moja. Kwa hiyo hii imekuwa changamoto ni wetu hali ya umiliki.
mnampa hali ya umiliki.
Kwa hiyo hii kweli imekuwa changamoto, na kwa bahati nzuri tulipata Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo alikuja, na mimi hili niliwahi kumwambia.
Tumemwona katika picha.
Niliwahi kumwambia kuhusiana na changamoto hii na yeye akawaagiza, lakini bado hatukupata ushiriki mzuri kutoka kwa mratibu ambaye anaitwa Edward wa kuwapa nafasi vijana wa Kijichi. Tuna takriban ya vijana kama baada ya kuzungumza sana, tuna takriban kama ya vijana 8, 9, 10 tu ambao wamepata kitu ambacho ni kiwango kidogo sana. Inafikia wakati kijana anaona
Alitoa maelezo kwa nini hawapati
hakuna maelezo kamili, kunakuwa tu kama sio kweli, kwa sababu ni vijana ambao tayari wamepata nafasi hizo, ni waaminifu na wanafanya vizuri.
au sio waaminifu?
Changamoto tu ambazo zipo kwa huyu mratibu wa DMDP na kabineti yake, lakini ni kweli na mimi hilo nakiri, lakini kwa bahati nzuri mimi nililiendea kama diwani, kwa sababu diwani kazi yako kuchukua changamoto za wananchi wako, kuzipeleka sehemu husika, kuchukua maagizo ya serikali kuyaleta kwa wananchi wako na kuhakikisha yanatekelezwa. Kwa
Mwisho, muda wetu hauturuhusu sana diwani kuendelea. Mwisho, ungependa kusema nini sasa kuhusiana na changamoto hizo?
mimi kwanza nashukuru sana kwa sababu namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi huu mkubwa sana kwenye kata yetu ya Kijichi, kwa sababu Kijichi zamani haikuwa kama hivi inavyoonekana sasa hivi. Sasa hivi ukija Kijichi ni Oysterbay ya Temeke. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 kwa kutuona wana Kijichi. Tunaona sasa hivi Kijichi tuna soko la kisasa, tuna stendi ya kisasa, tuna barabara 14 zenye jumla ya kilomita 16, lakini pia tuna hospitali ambayo kituo cha afya, lakini tunatengenezewa uwanja wa kisasa kabisa kwa kupitia DMDP. Kwa hiyo uwanja wa mpira ambao vijana na wana michezo watakuwa wanapata fursa ya kutumia uwanja huu, lakini nadhani hata timu zetu kubwa hizi zinaweza zikapata nafasi za kuja kufanya hata mazoezi au hata mechi katika kata ya Kijichi.
Uwanja wa mpira.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nawashukuru sana wananchi wenzangu wa kata ya Kijichi. Tuendelee kushirikiana kwa kuhakikisha maendeleo yetu ya kata ya Kijichi yanakuwa mazuri na tulinde sasa rasilimali zetu. Sasa hivi tumeanza kuweka taa. Sasa tuwe tunalinda hizi rasilimali zetu ili kuhakikisha maendeleo yetu yanazidi kukua. Lakini changamoto, tuwaombe halmashauri kwa kupitia mkurugenzi kwamba kuna changamoto ya ulipaji wa fidia, kwa mfano barabara ya serikali ya mtaa katika mtaa wa Butiama, wananchi wangu pale bado hawajalipwa fidia, ili tuitengeneze barabara, ili tuanze tuwalipe fidia alafu tutengeneze barabara. Lakini changamoto nyingine ya vijana kukosa fursa ya kupata ajira, hii nayo ni changamoto kwa sababu mradi bado haujaisha, bado tuna nafasi. Kwa hiyo nipeleke kilio hichi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke, ndugu yangu Mwakabibi, tuhakikishe vijana wetu wa Kijichi wanapata fursa ili wawe miongoni mwa chachu ya kulinda maendeleo yao ya kata ya Kijichi.
Nakushukuru sana Elias Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi katika manispaa ya Temeke.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kushiriki nasi.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Live Entertainment itakuwa sehemu ya mwisho wa Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante.
Tena huwezi kusema.